Hi guys, welcome to my YouTube channel. Today is going to be a new vlog. I am
Ni kazi ambayo Pet kama anavyojulikana na wenzake na Jack wameizamia kwa muda sasa, wote wakiwa katika mwaka wao wa mwisho chuo kikuu cha Machakos.
Aki huku ni call.
Kusitishwa kwa maisha ya kawaida hiyo mwaka jana kulimpea Pet nafasi ya kuzungumzia mambo tofauti vijana wanayokumbana nayo.
Nilianza niki create content specifically on mental health. Kwa wale wanajua about mental health, it's a great menace to different youths, ina affect my youth wengi sana. Nilianza from that point because time ya COVID kulikuwa na lot of issues regarding mental health, watu wakisema they are not comfortable in their own spaces, wamezoea kukaa na wasee. So nilianza ku create hiyo content and then I realized that is how I got my specific audience nikianza. Of course walikuwa watu wachache, but that was my main topic.
Akiwa amejihami na simu ya mkononi, vifurushi vya data, kifaa cha kushikilia simu anapopiga picha, mwanafunzi huyu yuko tayari kufikia ulimwengu.
So most of my audience, they range the age of 18, that is 18 years and above. And right now I have a following of around, I have 800 and something subscribers, so I'm almost to 1,000.
At this point on YouTube, I have 272 subscribers that keep growing by the day. And on Instagram, I have 1,084 followers.
Mtandao wa YouTube umewapa fursa ya sio tu kufunza vijana, bali pia wamepata nafasi ya kujieleza.
My main aim is to ensure that youths are able to express themselves, and also parents are able to know the things that are going on with the youths, because there is that normality that they expect. Let's say, for example, you find out that people are expected to behave in a certain way, and we are not all the same. And as youths, they need to understand that youths go through a lot, and also helping them to know maybe about how they can be safely in relationships, how they can handle themselves. Yeah.
I will definitely say that kuongelea mental health imefanya mi pia nimefanya some soul searching, because with that I will go and research about what really anxiety is, ama ni nini watu wanapitia huko nje. After I research about that, kama kuna video I did about suicide prevention and different ways to help people who go through suicide. That was information that I got from the internet, nikapata WHO and different places. So that way, nikijieducate with time, I also do my own self-awareness journey.
Kenya ikiwa na zaidi ya asilimia 80 ya uwezo wa kutumia mtandao, ni rahisi sana kupata watazamaji na hata wafuasi kwenye mitandao ya kijamii. Kadri mtindo huu unaendelea kupata umaarufu, ndivyo pia nafasi ya kutangaza na kuuza bidhaa inaendelea kubadilika, huku wanabiashara wakitafuta content creators walio na wafuasi ili kuwasaidia kupea bidhaa zao umaarufu.
Well, when it comes to connections, well, we can say that I've got to know many people, new people. And for instance, like right now, I'm working on meeting some new guys who are going to allow me to review their places, like their yards, their place of works. And hopefully one day, that is soon enough, I'm going to monetize and maybe get deals to advertise.
With time, if I continue being consistent and like create more videos, niki attract a specific audience, nitakuwa na earn some money. So for me to actually earn through content creation on Instagram and on YouTube, on Instagram, I specifically run just as a model because I post my photos there to attract different brands. On YouTube, ni ile tu audience ya my friends, I share my videos. Hata watu wa Instagram wanakuja kuwatch content yangu ya YouTube. So for me to actually earn from it, I actually reach out to brands. Being a growing YouTuber, it's so hard kupata msee atakuspot tu like immediately. You really have to do some good work, which I'm also doing. But the far I have gone with working with a hotel, hiyo nili have to reach out on my own. I had to apply and tell them that I'll deliver in terms of creating content for them, in terms of helping them through marketing, especially online.
Inabaki kuona ni vipi mtindo huu utakuwa, lakini kwao Pet na Jack wanatumaini kuwa wataweza kufikia ndoto zao.